Milioni 4.7. Hii ina maana kuwa jumla ya watu wanaopata huduma ya maji vijijini sasa ni milioni 34.95, ikiwakilisha asilimia kubwa ya wananchi wa vijijini. Kwa upande wa huduma hiyo mijini, upatikanaji wa huduma ya maji umefikia asilimia 90 kutoka wastani wa asilimia 88 ya mwezi Disemba 2022. Ni dhahiri kwamba falsafa ya kumtua maji ndoo kichwani inadhihirishwa hapa. Sekta ya kilimo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa takribani miaka mitatu katika sekta ya kilimo, serikali imebuni na kutekeleza miradi mipya yenye ukubwa wa hekta 543,366 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania trilioni 1.18 na imeanza ujenzi wa mabwawa makubwa 14 na kukamilisha upembuzi yakinifu wa mabonde 22. Kwa upande wa uhifadhi wa chakula, serikali ya awamu ya sita imeweza kuongeza uwezo wa kuhifadhi chakula kwa kipindi cha miaka mitatu hadi kufikia tani 500,000. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, mauzo ya nje yalikuwa wastani wa dola za Marekani bilioni 1.2. Leo tumefikia wastani wa dola za Marekani bilioni 2.3. Utoshelevu wa chakula umefikia asilimia 124 mwaka 2023-24 na kutarajiwa kufikia asilimia 130 mwaka 2024-25. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, serikali ya awamu ya sita imeanzisha mpango wa Building a Better Tomorrow BBT ambao utawapatia vijana mafunzo na kuwawezesha kupata ardhi, mitaji na masoko. Hatua za awali za utekelezaji wa mpango huu zimeanza mkoani Dodoma katika halmashauri za Chamwino na Bahi na zitawanufaisha vijana watakaoshiriki. Aidha, serikali ya awamu ya sita imeendelea kuimarisha mfumo wa kilimo cha pamoja block farming nchini. Mpango huu watakaoshiriki.
Ni aidha serikali sita imeendelea.
Udhihirisho wa nia ya Mheshimiwa Samia ya awamu ya Suluhu Hassan katika kutatua changamoto ya vijana na suala la ajira nchini, hivyo kuharakisha maendeleo ya nchi na watu wake. Ifahamike kwamba kilimo ndiyo sekta inayoongoza katika kutoa ajira kwa Watanzania. Sekta ya nishati. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji wa bwawa la Julius Nyerere utakaozalisha jumla ya megawati 2115 ukiwa umefikia takribani asilimia 37 ya utekelezaji wake. Hadi Septemba 2024 utekelezaji ulikuwa umefikia asilimia 98.9 na kuanza uzalishaji kupitia mtambo namba 9 unaoingiza katika gridi ya taifa jumla ya megawati 235 na hivyo kuimarisha upatikanaji wa umeme. Aidha, tunatambua juhudi kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais, kwani hadi ninaposoma wasifu huu mitambo mingine minne tayari inafanya kazi, nayo ni mitambo namba 8, namba 7, namba 6 na 5 ambayo inazalisha zaidi ya megawati 940 kwa ujumla. Hadi kufikia hatua hii, takriban shilingi za Kitanzania trilioni 6.5 zimetumika. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, pamoja na kwamba lengo la wasifu huu ni kuonyesha kazi nzuri za uongozi zilizofanywa na Mheshimiwa Rais, nipende pia kuwasihi wananchi wavilinde sana vyanzo vya maji vinavyolisha bwawa la Julius Nyerere, kwani ni dhahiri kwamba Tanzania yetu kwa sasa kwenye suala la umeme imetulia. Aidha, serikali ya awamu ya sita imekamilisha mradi wa kuzalisha umeme wa Rusumo kwa kutumia maporomoko ya maji ya mto Kagera, ambapo mradi huu unahusisha nchi tatu za Tanzania, Burundi na Rwanda, ambao unachangia megawati 26.7 katika gridi ya taifa. Haya ni mafanikio makubwa yenye kustahili pongezi na kutambuliwa. Sekta ya nishati ina mchango mkubwa sana katika kuongeza fursa kwa Watanzania kushiriki shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, kukuza huduma za kijamii na hivyo kuongeza kasi ya maendeleo ya nchi na watu wake. Sekta ya ujenzi na uchukuzi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanikiwa kuendeleza utekelezaji wa miradi ya awamu zilizopita na kuleta miradi mipya. Ni dhahiri sasa Mheshimiwa Dr. Samia hakusema tu bali ametekeleza azima hiyo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea mradi wa reli ya kisasa SGR ukiwa umetekelezwa kwa asilimia 83.55 kwa loti ya kwanza na asilimia 57.57 kwa loti ya pili ambazo sasa zimekamilika kwa asilimia 100. Mradi huu umerahisisha sana safari kati ya mikoa hii mitatu. Kwa mfano, safari ya Dar Moro Dar ni muda wa saa 1 na dakika 50 tu. Aidha, Dar Dodoma ni mwendo wa takribani saa 3. Jambo la kupongeza ni unafuu wa nauli uliowekwa na serikali ambayo imehamasisha Watanzania wengi kutumia usafiri huo katika safari za kikazi, kibiashara na kijamii. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, mradi huu mkubwa wa SGR unaendelea. Malengo ya serikali ya awamu ya 6 ni kuunganisha Dodoma Mwanza na nchi jirani. Mbali na SGR, tumeonja juhudi kubwa zinazoendelea katika ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi, nguvu na asilimia na rasilimali nyingi zilizowekwa kwenye uendeshaji wa ATCL, ujenzi wa meli kwenye maziwa makuu, uboreshaji na uendelezwaji wa miradi ya viwanja vya ndege. Si hayo tu, tumeona pia kazi kubwa inayofanywa katika kuboresha usafiri wa jiji la Dar es Salaam kama vile flyovers katika maeneo mbalimbali ya kimkakati, BRT, upanuzi wa bandari Tanga, Dar es Salaam na Mtwara. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kazi hizi njema zinazofanywa na Rais Samia si tu kwamba zimetambulika hapa Tanzania na Watanzania, ni kazi zinazoonekana duniani kote. Nikufahamishe tu kwamba Rais Samia alitunukiwa tuzo kuu ya mjenzi mahiri ya Babacar Ndiaye nchini Ghana mwaka 2022 kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika kutambua kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais katika ujenzi wa miundombinu. Sekta ya mali asili na utalii. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, katika sekta ya mali asili na utalii, juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia zimeibua mafanikio makubwa licha ya changamoto za Uviko 19. Filamu ya The Royal Tour ambayo Mheshimiwa alihamasisha na kushiriki moja kwa moja imechangia ongezeko la watalii na mapato katika sekta hii. Idadi ya watalii imeongezeka kwa kiasi kikubwa kutoka 922,692 mwaka 2021 hadi 1,808,205 mwaka 2023, huku mapato yakipatikana hadi dola bilioni 3.37 mwaka huo. Huu ni uthibitisho wa mipango bora ya kuvutia watalii kimataifa. Ubunifu mwingine ulioanzishwa ni utalii wa michezo kupitia timu za mpira wa miguu za Yanga na Simba, ambao unalenga kuvutia wageni kupitia matangazo maalum kwenye jezi zao kama vile Visit Kilimanjaro iliyo kwenye jezi ya Simba. Aidha, juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia katika kukuza Kiswahili zimefanikisha kukifanya Kiswahili kuwa lugha rasmi ya UNESCO, hatua muhimu inayoongeza ushawishi wa lugha hii kimataifa na kuimarisha utambulisho wa Tanzania duniani.
Diplomasia na ushirikiano wa kimataifa. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amejipambanua kwa kuweka juhudi kubwa kuimarisha uhusiano wa kimataifa na kuchochea diplomasia ya uchumi kwa manufaa ya taifa la Tanzania. Katika azima hiyo ameonyesha umahiri wake kama mwanadiplomasia mkuu kwa kuboresha mahusiano na nchi mbalimbali pamoja na taasisi za kikanda na kimataifa. Kwa kutumia diplomasia ya uchumi ameweza kufungua fursa mbalimbali za maendeleo, kuipa nchi yetu taswira nzuri kimataifa na kuimarisha nafasi ya Tanzania katika jumuiya ya kimataifa kwa maslahi ya watu wake. Ni kweli kwamba juhudi hizi zimeleta heshima kubwa kwa taifa, zikitoa mwanga kwa Tanzania kwenye anga za kimataifa na kuvutia fursa zinazoweza kuleta mabadiliko chanya katika sekta mbalimbali za kiuchumi na jamii. Mambo haya yote yanaonekana wazi na dhahiri kabisa, kwani ni hivi karibuni tu Mheshimiwa Rais ameteuliwa na mkutano wa 44 wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC kuwa mwenyekiti wa kamati ya SADC na Troika inayoshughulikia ushirikiano wa kisiasa, ulinzi na usalama. Hii ni heshima na sifa kwa kiongozi mahiri. Hitimisho. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa ufupi sana, haya ni baadhi ya mambo ya kiuongozi yaliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Nipende kusisitiza kwamba katika kutunuku hadhi hii tumejikita katika imani na falsafa yetu kama Chuo Kikuu Mzumbe kwamba siku zote tunajifunza na au tunapaswa kujifunza ili hatimaye tutumie utaalamu wetu katika kuhakikisha maendeleo ya watu tunaowatumikia baada ya kuhitimu. Hatuna shaka kwamba mtunukiwa wetu wa siku ya leo amejitanabaisha pasi na shaka kwamba yale aliyojifunza katika maisha yake ya elimu na uzoefu wake katika kazi na siasa anayatumia barabara katika kuhakikisha maendeleo na ustawi wa Watanzania ambao wamepewa dhamana ya kuwaongoza. Tunathibitisha mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Chuo na hadhara hii kwamba Chuo Kikuu Mzumbe kimepitia na kutazama kwa makini katika muktadha wa misingi ya uanzishwaji wake kwamba kwa kipindi cha miaka mitatu tangu aingie madarakani, heshima hii inamstahili mtunukiwa. Kutunuku shahada hii ya heshima ambayo ni ya kwanza kabisa kutolewa na chuo hiki toka kuasisiwa kwake ni kielelezo na dhamana ya kipekee na ya kihistoria katika kutambua mchango wake kwenye jitihada za maendeleo endelevu yenye ustawi wa jamii ndani ya taifa la Tanzania na duniani. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ni kwa heshima kubwa ninaomba kumuhudhurisha kwako na kwa mkutano huu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutunukiwa shahada ya udaktari wa heshima katika uongozi ya Chuo Kikuu Mzumbe.
Naomba tusimame tafadhali.